Mfuaji, mfuaji, yeah. Mfuaji, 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 yeah. Mfuaji, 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 yeah. Kazi yake yeye kaificha, huwezi kuijua. Asubuhi tu kunapokucha, makucha yake kayaficha. Yule mfuaji, yule mfuaji, yeah.
Salama, hali yako?
Salama. Mgonjwa wangu anaendeleaje?
Mgonjwa wako anaendelea vizuri.
Eti. Okay.
Lakini si kuna vitu nilikwambia uje navyo?
Yaani dokta, nimesahau.
Sasa unasahau vipi? Unawaza nini?
Dokta, mambo mengi.
Kwa sababu nimekwambia njoo na vitu ambavyo ni vya umuhimu. Unajua sasa mtu anapoitwa hospitali mjamzito, lazima uje na nguo, uje na beseni. Sasa hivi hatushei vitu. Sasa wewe unakuja wewe kama wewe na pochi yako mdogo wangu kweli?
Naomba unisamehe tu kwa hilo. Ila naweza nikarudia mara moja, narudi sasa hivi.
Lakini take care, kuwa makini.
Asante dokta.
Shoga yangu, asante mwenzangu.
Unapendeza mpenzi. Leo nimekosa nguo ya mikono mirefu shoga yangu. Leo unapendeza.
Ah, bwana wewe usijali, nakwambia wewe ni design yangu kwanza kwenye mavazi mpaka kwenye mipango.
Acha. Niambie. Vipi? Alikuja.
Ha, anaachaje? Mfano labda. Simulia. Alivyokuja sasa. Si nikamwona mtu anatokea kule. Acha nijiuguze.
Acha.
Nakwambia niliumua sijui ugonjwa gani, nakwambia nikazidiwa niko yaani hospitali nataka kukata roho. Alipofika sasa, oh, mke wangu una shida gani? Nikamwambia hujui una shida gani mimi? Sijui nini nini? Yaani mimi unanifanyia hivyo? Unacheza na hisia zangu. Sijui nini nini? Nikalia shoga yangu niko hoi, nikamwambia unanipa pressure nataka nife.
Acha. Kama nakuona vile.
Acha aanze kujitetea sasa. Ah, mke wangu kweli nilionana naye lakini mimi yeye ndo alinikumbatia sijui nini nini. Nikamwambia akataka kunishika sasa. Nikamwambia don't touch me.
Wewe
Usinishike. Nakwambia niko serious nikajikuta nilikuwa niko hivi sasa hiyo.
Acha.
Ah, machozi yanatoka nakwambia don't touch me. Sijui nini nini nini. Mke wangu naomba uniamini. Nikamwambia siwezi kuamini nonsense unazoziongea. Naomba utoke toka, sitaki kuona, nakwambia leave me alone.
Acha. Kama nakuona vile.
Yangu kwani unafikiri ni mimi? Hadi nilijiangalia nikasema, ila nafaa kuigiza shoga yangu.
Na mwaka huu hata nyoka.
Nakwambia yaani hawa wanaume watatujua, nakwambia watatujua. Na hapa nilipo akirudia nanunua sumu shoga yangu, najipaka huku najipaka najipaka napaka kichwani. Ndio nikaona kwa
Unawezekana.
shoga yangu bwana, mimi niliona vinaniumiza mtu mwenyewe siumwi, nikamwambia eh bwana, mimi mchomoeni, mimi sitaki madude dude, mimi ananiumiza wewe yale mimi.
Hawezi kuja sasa hivi.
Mwa basi.
Acha.
Ah, kwa kanitolea mimi.
Na ulivyokaa. Asije akatukuta.
Hamna, sasa hivi hawezi kuja shoga yangu.
Nikutuliza shoga yangu.
Shamtukana. Hawezi kuja sasa hivi. Shamsha. Naye ananyeshi.
Acha.
Shapiga marufuku. Shapiga biti. Na anataka mtoto wa mtu amfie.
Ehe.
Ah, wewe.
Acha.
Acha kabisa shoga yangu. Huo mwigizaji wa Bongo Movie bwana.
Kwa staili hizo?
Ah, kwa design hiyo mimi mwenyewe niliogopa.
Siwezi.
Preparing for your healing, my God, oh my God. I'm waiting for that touch that sends pain away. Believing I'll just wake up and know it's all a dream. I'm falling down the tunnel, My hopes are blown away.
Karibuni. Habari zenu?
Salama.
Salama tu. Sija kwako dokta.
Salama. Karibuni.
Asante dokta.
Karibuni jamani. Naona kama nyuso zenu zimejaa furaha.
Karibu.
Niwahudumie.
Si tumekuja kupima. Tunataka kupima vipimo vyote.
Vyote kabisa. Hamtaki kubakisha hata kimoja.
Hatutaki. Si ndio hivyo mume wangu?
Mnaumwa?
Vipi? Naendeleaje?
Naendelea vizuri.
Mungu anasaidia vizuri sana. Naona nikupitishie matunda, maana najua wewe ni mlevi wa matunda, haswa ndizi.
Asante. Ila na kiu na maji.
Mimi nilijua tu, ndo maana nikaja naye. Ulikuwa umezimisi? Kumbe na Wamasai na wenyewe wanapenda ndizi. Mimi nikajua tu wa Bukoba kule.
Ila nilikuwa nimekumisi zaidi wewe.
Kwani dokta anasemaje kuhusu kutoka huko?
Dokta bado hajaniambia kitu chochote.
Lakini wewe unajisikiaje? Mfano kama ikitokea fursa labda ya kutoka, unajihisi lini?
Hata hivyo mimi najisikia bado kifua kinaniuma. Sijisikii vizuri sana.
Kifua kinauma sana? Pole baby.
Labda kesho au kesho kutwa.
Itakuja kuja hapa, mimi si nyumbani. Kwa sababu siku zote hizo kweli. Hata hivyo presha ni ugonjwa mbaya sana.
Utakuja kunisababishia pressure.
Punguza wivu.
Hapana dokta, unajua kuja kucheki afya. Lazima tunapofikia muda mwingi unakaa sana ucheki afya. Sasa tumeamua tucheki afya zote kabisa. Vipimo vyote tuangalie wapi unasumbuliwa nini, unajua? Na muamini wife.
Kwani mnaumwa?
Kucheki afya tunajua. Sio yaani kucheki au kucheki afya paka ume dokta.
Yaani hamna shida yoyote, mmeamua tu wenyewe kuja kupima.
Tumeamua kuja kucheki afya kwa sababu tumekaa muda mrefu hatujacheki afya nini. Sasa wife akasema tuje kucheki afya, unajua. Sio paka ukae ndani usikie unaumwa alafu ndio.
Ni vizuri, unajua ni watu wachache, wachache sana ambao wanakuwa na idea kama hiyo ya kwenda ya kuja kupima afya zao.
Yeah.
Kwanza mnaturahisishia hata sisi madaktari. Ina maana wakipatikana watu 10 kama nyinyi, ina maana kunakuwa na afadhali fulani, hamna mtu atakayekuwa na yale maradhi ya hoi ya kulala kitandani.
Yeah. Sawa sawa.
Na kama mmefikia hatua wenyewe mmeafiki kuja kupima, hamna shida. Mimi nawakaribisha.
Mimi
Nyinyi nadhani tutakuwa tuko mbali, hamna mtu ambaye atakuwa anaumwa mpaka analala kitandani.
Unajua tunailea ndoa.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Naona binti ana smile tu.
Kawaida.
Karibuni sana jamani.
Unajua watoto wazuri nao wanayotaka inabidi tutimize.
Ni kweli, ni vizuri kweli kujua afya.
Sababu unapoishi.
Hamwezi mkakaa kiholela holela tu pasipo kujua kitu chochote kinachoendelea nini ndani ya mwili wako. Maradhi ni mengi sasa hivi. Kwa Kwa kujua kinachoendelea ndani ya mwili wako ni vizuri.
Basi kazi kwako dokta, haina shida, sisi tumefika.
Haya, karibuni.
Asante.
Basi jitahidi basi. Hata leo tu tuondoke.
Hapana. Kutokana na jinsi ninavyojisikia, labda kesho au kesho kutwa, siku mbili tatu hivyo.
Na kadri unavyozidi kukaa humu, unajua nini? Wanawake wenzio wananiona huko mabarabarani. Kwa hiyo kwa makini sana.
Endelea kunitafuta tu.
Nakutania, unajua? Ila ukweli kabisa jitahidi. Sawa? Nimekumisi sana. Baby. Hata hivyo nimepita tu, lakini kuna sehemu niko na wahi. So kumbuka jana nikupigia simu. Natakiwa ni balance ratiba. Kwa sababu unajua leo mpira.
Ugonjwa wako.
Natakiwa ni wahi mechi. Ndio maana nimevaa hivi. Lakini mama, uniombee tufunge, sawa? Maana tukifunga ukanicheka ndoa haipo.
Okay.
Wewe sema tu hivyo. Ndoa haipo. Sawa baby. Funga. Haya. Bye.
Baby. I love you.
Love you more. I love you so much.
Preparing for your healing. My God, oh my God, I'm waiting for that touch that sends pain away. Believing I'll just wake up and know it's all a dream. I'm falling down the tunnel. My hopes are blown away. Going off my mind. I'm begging you, my God. I'm waiting for my children.
Mgonjwa wangu upo?
Shikamoo.
Marahaba, mambo. Unaendeleaje? Pole. Pole.
Asante dokta.
Unajisikiaje?
Nasikia vibaya.
Pole, utapona. Tatizo uliwahi kufika mapema. Si unajua kama miezi 8 kwanza kuna pindua pindua. Sasa unakuwa ukiwa hujui, unajua ni uchungu. Kwa sababu ndo mimba ya kwanza sio mbaya, lakini unahitaji uangalizi. Sawa?
Sawa dokta.
Mimi nadhani bado kidogo sana. Mambo yatakuwa mazuri. Unatarajia kuzaa mtoto gani?
Yeyote Mungu atakayenijalia nitampokea dokta.
Taratibu. Unajua kuna wenzao waga anapenda mtu anakuambia mimi mtoto wangu wa kwanza atakaye wa kike. Wa kwanza atakaye wa kiume. Lakini sasa wewe
Yoyote dokta.
yoyote. Basi uko vizuri. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Muombe Mungu kwa imani yako. Mungu atakufanyia wepesi, utajifungua salama. Nahisi leo mida ya saa 4 na nusu saa 5. Mambo yatakuwa mazuri.
Nashukuru dokta.
Lakini sasa unatakiwa ufanye kitu hiki. Usiwe tu unalala hivi. Mwenye mimba ukizidi kulala hivi na mtoto analala, unachoka. Sawa? Unainuka, unakata kidogo, kama unaweza kutembea, unatembea. Na yule mtoto pia anachangamka.
Sawa dokta.
Kwa na hebu inuka kidogo. Pole. Utakaa sawa. Unajua kuitwa mama ni kazi. Kuitwa mama kazi kubwa sana. Yaani sio mchezo mchezo tu. Alafu ndo unakuwa mama. Yaani baba ni rahisi kuitwa kwa sababu atauliza umejifungua. Bado umejifungua, bado ukishajifungua, yeye anafurahia kuitwa baba. Kazi nzito unayo wewe, sawa? Kwa usijali. Mambo yatakuwa mazuri. Hauna shida yoyote.
Sawa.
Sawa?
Nashukuru dokta.
Mgonjwa wako ni yule mjamzito?
Yes.
Anaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Na baada ya masaa machache kama mida ya saa 4 saa 5 atajifungua. Lakini wewe si ndio yule mke wako nilimrudisha hapa amekuja bila vifaa vya kujifungua.
Ah, basi sawa, kila kitu kilishanunuliwa kiko tayari nyumbani, labda tu atakuwa naye amejisahau.
Na vile vitu ni muhimu. Lakini ile hata wanaume pia mnajua kwamba mtu anapoenda kujifungua lazima aende na vifaa vyake. Sasa mnapokuja bila vifaa inakuwaje? Hatuwezi tukachanganya changanya tu, cha huyu tumhudumie huyu, cha huyu tumhudumie huyu. Inakuwa sio vizuri.
Sawa, ngoja nimpigie sasa hivi.
Sawa, jitahidi vitu hivyo wafike mapema.
Nashukuru sana. Sawa sawa.
Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Mfuaji, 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 yeah, yeah. Kazi yake yeye kaificha, huwezi kuijua. Asubuhi tu kunapokucha, makucha yake kayaficha. Yule